Unaongea na Humud Ahmed Said au maarufu mwingine anaitwa Chicharito.
Chicharito, kulikuwa na taarifa kwamba wewe ndio uliyepambana mpaka Casemiro anacheza saizi Yanga, ukiachana kwenda Yanga, lakini pia wewe ndio uliyemtoa kutoka chini mpaka anacheza soka. Naomba uzungumzie kidogo hiyo.
Na ni kweli Casemiro Abdul Nasir ambaye ni Casemiro, wao yani wazee wake walikuwa hawataki acheze mpira hata kidogo, yani kwa sababu wanaona mpira unampotezea muda mtoto, lakini Casemiro kajaliwa gifted, yani kiwango chake ni gifted. Sasa mtu kama yule unapomwona hachezi mpira, wazee wake wanamkataza, ni ngumu yani mie kuona kuridhika nalo. Sasa nikapambana kadri ya uwezo wangu naofahamu na naojua, nikaenda kwa wazee kuwashawishi, nikashawishi kadri ya uwezo naoweza, wakaniamini na wakanipa trusted kwamba mtoto akawa yuko chini yangu mimi tokea yupo juvenile ambaye ana miaka 12 kama sikosei, 12 ndo nimeanza kumsimamia Casemiro mpaka leo hii kamaliza hatua yake elimu ambayo nilichukua ahadi kwa wazee wake kwamba atasoma na atamaliza kusoma, na nashukuru kwamba tumeweza kulifanikisha hilo jambo. Kasoma na kamaliza kusoma form 4 na cheti chake, ndipo akaanza mpira wake wa Premier ambaye ligi kuu Mlandege. Mie actually nimekaa naye kwenye akademi yangu ya Nuri takriban miaka 10. Tokea na miaka 9 alikuwa anakuja naondoka nakuja naondoka, hivyo vanaibiaibia kwao. Mwisho ndo nikaamua kwenda kwao rasmi ni alipokuwa na miaka 12 ndo nilipoanza kumsimamia mie Abdul Nasir Mohamed Abdallah ambaye Casemiro ambaye sasa hivi yupo Yanga.
Ilikuwa ni ugumu kiasi gani mpaka umefanikisha kumfikisha hapo huyo Casemiro?
Ugumu upo kwa sababu changamoto zipo nyingi, changamoto za mpira za kwetu nyingi, kwa sababu nilikuwa kama mwanangu ninamfanya, manake nimsimamie ende skuli, nimsimamie ende chuoni, nimsimamie ende zake mazoezi, nimsimamie aende kwao mapema. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana nilopita nayo, lakini huku na huku kuna huku, mwisho wa siku tumefanikiwa, tunasema alhamdulillah. Pale tulipofika ndo tulipopataka, yani lengo letu kama tufike sehemu ambayo wazee kama sasa hivi, yani Casemiro sasa hivi hayupo chini ya wazee wake, ambayo pia ni ngumu kwa wazee wake kwa sababu kutokana bado ni mtoto. Casemiro sasa hivi kama sikosea na miaka 17, bado miaka 18 hajatimia ya kujitegemea mwenyewe. Sasa inakuwa ngumu mzee kama mzee kumwachia mwanawe kwenda kuanza maisha atakuwa yuko peke yake bara. Lakini yote na yote nimemwaminisha kwa wazee kwamba ni mtoto ambaye alonyoka, ni mtoto ambaye mwenye nidhamu, ana nidhamu, hana vikundi vikundi vya kulaghai wala vikundi vya uovu yani.
Unajivunia nini kwa Casemiro?
Najivunia matunda makubwa kwamba na mtoto au na mlezi na mtoto ambaye nilomlea kwamba akafika malengo ambayo yale tuliyotaka. Sio wa mwanzo huyu, lakini huyu ambaye ndo nilopita naye katika misukosuko mingi. Wale wengine wamepita na wamefika sehemu zao, lakini haikuwa kama Casemiro. Casemiro sababu alikuwa ni mtoto, huku kwetu tunasema ni mtoto wa mama, manake anadekezwa sana kwao, na ndo mtoto nafikiri kama sikosei karibia wa mwisho kwa mwanamume kwao, ni kitenda mimba. Kwa hiyo ni ngumu mtoto kama ule kumshawishi kutoka kwenda kuunganika na watu wengine.
Umesema si wa kwanza, kuna wengine. Ni kina nani wengine umewatengeneza ambao unajivunia pia?
Wapo ambaye yuko Mohamed Musa ambaye sasa hivi kasajiliwa Mashujaa, beki wa kati, yuko bara. Yuko Abubakar Nizar Othman Ninju, yuko bara pia kasajiliwa Yanga. Wapo wengine ambao wapo hapa sasa hivi wanashughulikia ligi kuu ya PBZ Premier League ambao wapo Mlandege, wapo Zimamoto, wapo timu nyingi wapo. Abdalanso pia yupo KMC.
Unasema na Lanso pia ni mchezaji wako. Unamzungumzaje Lanso? Sababu tayari kashaanza kucheza ligi ya Tanzania.
Lanso ni kidume. Kikwambia kidume maana yake shamaliza maneno yote hapo. Maana yake kakamilika kila sehemu.
Na kuhusu Ninju, ni mchezaji wa aina gani?
Ninju ni mchezaji wa Mimi kwangu mimi namuita kiranja, unapomweka anacheza, ndo Ninju. Bwana leo beki mbili wetu kaumia, yeye anacheza. Ndio hivyo yani. Namba zote ni Ninju ana cover.
Kwa hiyo anaweza kucheza hadi eneo la ushambuliaji.
Kwa ushambuliaji anaweza kucheza lakini hana experience hiyo sana sana kabisa kwenye defense.
Na Casemiro?
Casemiro ni holding midfield tu. Ni midfield attacking na defense.
Unamzungumziaje Yanga wamepata jembe?
Yanga wamepata dhahabu ambayo naamini kwamba wakiitunza watafika nayo mbali, kwa sababu tunapokwenda Casemiro kama nilivyokuambia ni gifted, hahitaji, sio kwamba ule mchezaji ambaye alifundishwa leo kama mpira yule ambaye ni ball nature. Sasa Casemiro ana vitu, na pale Yanga mimi naamini watamuongezea baadhi ya vitu kama fitness, watafika mbali. Na Yanga plani yao naijua ni nzuri sana.
Imekuwa ni kawaida wachezaji kutoka Zanzibar wanafanya vizuri huku, wanaenda bara wanafanya vizuri, lakini wanaishia hapo. Ni kwa nini hawataki kutoka nje?
Wallahi ni kila mtu na malengo yake aliyojiwekea, na kila mtu ambaye changamoto anazozipitia anazijua mwenyewe kusema kweli, lakini siwezi kumsemea mtu, kila mtu anajua mwenyewe yale changamoto anazopitia mpaka mtu akakataa kucheza mpira.
Lakini tutarajia kumuona Ninju akitoka Yanga au Casemiro akitoka Yanga kwenda nje zaidi.
Mimi natarajia hivyo na ndo malengo yetu hayo.